Tumlaumu sijui wachezaji, hatuwalaumu viongozi. Sisi kama mashabiki wa Yanga Afrika tumekubali tumepoteza mechi, mwalimu arudi kiwanjani akakae na vijana, tutakuja kuangalia mechi inayofuata.
Shida ilikuwa nini? Tangu mechi labda nne nyuma mlivyokuwa mnashinda 1-1, watu wengi walikuwa wanapiga kelele kwamba Yanga haipo kwenye fomu yake, Yanga imeshuka ule ubora wake. Na mwalimu mwenyewe alienda mbali, alikuwa anapingana labda na wachambuzi na wataalamu wa mchezo wa soka, lakini tunaona sasa hivi Yanga anaanza kudrop mechi ya pili mfululizo na akiruhusu kwa magoli 4.
Sikiliza, shida ilikuwa sio kushinda. Sawa? Kushinda goli zozote zinatakiwa pointi 3. Si ushaelewa? Dede. Pointi 3 zinatakiwa. Yanga alikuwa anashinda goli moja, lakini alikuwa anachukua nini? Pointi 3. Sawa? Na kupoteza goli mbili, goli tatu haina shida, ni football ya mpira. Si ushaelewa? Ni football ya mpira. Sisi tumekubali matokeo. Hakuna kumlaumu, hakuna makosa yote. Tumeingia kwenye mfumo, sawa, tumepigwa lungu tatu. Sawa? Tumeingia kwenye mfumo, tumepigwa lungu tatu. Kama wao wanavyoingiaga kwenye mfumo, tunawapiga. Hii fair play.
Imekuuma?
Fair play imeniuma.
Ah,
Kufunga kunauma, ila hii hapa hii nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Nawapongeza sana, wana uvumilivu sana, kufungwa kunauma. Ila wenzetu washazoea.
Umeona? Umeona?
Ila kufungwa kunauma.
Inauma sio kidogo.
Ila fair play, hakuna muda wa kulaumu, tumefungwa mpira.
Labda nizungumze kitu kimoja, ndugu zangu.
Asanteni sana waandishi wa habari.
Hakuna siku ambayo najisikia baridi, najisikia yani kutetemeka, nahisi kama na degedege kama leo.
Kwa nini?
Kiukweli yani nimepigwa goli 3, kwangu ni sawasawa kama goli 10 yani. Kwa timu kubwa kama hii Dar es Salaam Young Africans, timu kubwa, timu kongwe. Nilianza vizuri, lakini matumaini yalianza kukata toka ile mechi na Azam. Kama ulivyoona fullback wangu mkongwe Ibrahim Bacca alivyokula kadi nyekundu, nani Dickson Job akala kadi za njano. Leo hii nimepoteza fullback mbili muhimu sana. Kama hivyo angalia, nimepoteza mechi nzuri. Yaani naumia.
Kitu gani kimesababisha mpaka Yanga amefungwa?
Tumezidiwa.
Amezidiwa.
Tumezidiwa na tumekubali tumefungwa. Siku zote usimdharau mpinzani. Tuliingia kwa kujiamini kwa sababu tulisema tuna timu kubwa, lakini leo hii Tabora walikuja kwa ajili ya kupambana.
Vipi fomu ya Stephane Aziz Ki?
Kiukweli yaani Aziz Ki performance yake imeanza kudrop kutoka mechi na Azam. Lakini kutokana na mapenzi mwenyewe ya Mwalimu Gamondi aliamua kumuanzisha kutokana na alikuwa MVP. Lakini ningejaribu kutoa ushauri kwa Mwalimu Gamondi. Next time game inakuja kwa majaliwa, naomba Aziz Ki aanzie benchi. Kwa sababu tunaumia sisi mashabiki, tutaika wapi sura zetu maofisini? Nafikiria kutoka hapa mpaka Goba kulivyokuwa mbali. Hebu angalia mwandishi, leo niko Chamazi.
Na umeiba wigi la mke wako.
Na nimebeba wiki, umeona kweli ndugu yangu. Hapa wenyewe wife kwanza nikirudi kila siku nikishinda wife kaniambia kabisa, ukishinda mume wangu nakupikia chakula kizuri, ukifungwa basi leo nikifika nyumbani ni makofi tu. Nafikiria ile makofi ya mke wangu.
Na wigi lake, wigi limekuwa zito.
Natamani kulivua ile wigi. Natamani kulivua, natamani. So usio nalia, naumia, naumia waandishi, naumia. Naumia. Timu kubwa kama hii Yanga, niwape tu siri. Sisi tumetokea mbali, tumekuja hapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Lakini yote kwa yote.
Wewe comedian kujifanya unalia.